Akamwambia njoo kwanza kipenzi bwana. Bwana kwenye pini kali kabisa bwana. Akamwambia hebu njoo kwanza kipenzi. Mwisho siku akampiga busu alafu akawa amemtupia kitandani. Hautaweza kuniacha kweli, wakati huo akiwa anamchezea nywele. Mshikaji akamwambia hapana, siwezi kukuacha. Tunaona Beki Tatu akamwangalia bwana, afu akampiga busu tena kwa mara nyingine. Mara ghafla bwana wanashtuka, wanamuona mama yake Daniel akiwa anapita kwa pembeni. Beki Tatu akanyanyuka haraka haraka, alafu mwisho siku akaenda kumficha Daniel. Tunamwona pale pale mama akaingia chumbani kwa Beki Tatu bwana, akamuuliza una tatizo gani? Bibi akamwambia kwamba sina tatizo lolote. Akamuuliza lakini mbona unaonekana una hofu? Akamwambia hapana bosi. Akamwambia niambie, Daniel alipoondoka alikwambia anaelekea wapi? Akamwambia hapana, hajaniambia wala sijui ameelekea wapi. Haya sawa, unatakiwa uje huko kwa sababu kuna mtu mgeni ambaye anamsubiri. Akamwambia sawa, hakuna noma bosi, nakuja sasa hivi. Mama alipoondoka Beki Tatu akawa na wasiwasi kinoma bwana, akamwambia Daniel, nilikwambia kwamba humu sio salama kufanya hivi vitu vyetu ambavyo tunavifanya. Daniel akamwambia basi kama ndio hivyo basi tusijifiche tena, ngoja nikamwambia mama kuhusu mahusiano yetu. Beki Tatu akamzuia bwana, akamwambia hapana, usiende kumwambia. Akamwambia kwa sababu umegoma nisiende kumwambia basi sitoenda kumwambia. Akampiga busu afu mwisho siku akaondoka zake. Tunao huko chini bwana, bi mkubwa akakutana na binti moja anaitwa Lola, akamwambia umependeza sana, akamwambia asante sana, akamwambia sasa ngoja nikuache kwa sababu Daniel anakuja sasa hivi. Basi mama alipojikataa bwana, tumeona Daniel akiwa anaelekea pale bwana. Lola alivyomuona akavua miwani ili ajaribu kumtazama vizuri rafiki yake na mpenzi wake wa zamani. Daniel alivyokaribia karibu bwana, akawa amemkumbatia Lola. Beki Tatu akawa anashuka toka chumbani bwana, akawa ameona ile picha yote live. Daniel akamwambia nafurahi sana kukuona umerudi tena. Bibi akamwambia kwamba hata mimi nimefurahi kukuona sana. Bi mkubwa alivyosikia wanaongea akatokea bwana, akamuuliza ulikuwa wapi Daniel? Daniel akamwambia nilikuwa chumbani. Afadhali mwanangu, nilizani labda ulikuwa umeondoka. Basi itakuwa vizuri, najua leo utakuwa umepata bonge moja la surprise yani. Mwanae akasema ya mama, itakuwa poa sana. Mwisho wa siku akamuona Beki Tatu akamwambia wewe unafanya nini hapo? Hebu nenda kamletee bibi hata kahawa. Bibi akamwambia sawa, huku akiwa anashuka mdogo mdogo kumchukulia kahawa. Mwisho wa siku akasogea kumuuliza Lola, utakuwa unahitaji nini na nini? Lola akamwambia hiyo hiyo kahawa, lakini usiniwekee sukari nyingi. Time hiyo akawa anamkata jicho Daniel. Bi mkubwa akamwambia ngoja niwaache wenyewe, najua mambo mengi sana ya kuzungumza. Mwisho wa siku bi mkubwa akawa amejikataa, akawaacha pale wawili wakiwa wanazungumza. Unajua nini bwana, hii ni Bongo 01. Cha kufanya endelea kusubscribe kukutana na movie kali zenye hisia kama hizi. Hapa ndo nyumbani kwako, hapa ndo maskani, hili ndo chama lako. Baada ya bi mkubwa kuondoka, Lola akamsogelea Daniel. Alipomsogelea bwana akamchumu shavuni bwana. Daniel kidogo akawa na uoga pale pale. Tunaona Beki Tatu akiwa anashuhudia ile picha nzima ambayo ilikuwa inaendelea pale. Lakini saizi kila kitu kimebadilika, sio kama zamani. Je, umenisahau? Hapana, kwa sasa ninaye girlfriend wangu mwingine. Hata kama unaye girlfriend kwani anatuona? Basi hebu niambie girlfriend wako ni nani? Mchiza akamwangalia Beki Tatu kule, afu mwisho wa siku akamwambia hapana, siwezi kukuambia ni nani. Basi kama huwezi kuniambia na unafanya siri, huyo sio girlfriend wako. Sikiliza Lola, hakuna chochote ambacho kinaweza kutokea kati yangu mimi na wewe. Time hiyo hiyo tunamuona Beki Tatu bwana akiwa ameleta kikombe cha kahawa. Akamkabidhi bibi akamwambia bwana, kahawa yako hii hapa. Mwisho wa siku akamkabidhi na Daniel huku akiwa anampatia kwa hasira kidogo, akionyesha macho fulani vya hasira, hapendi kile ambacho anakiona kinaendelea. Lola bwana akamsogelea Daniel bwana, afu akamgusa akamwambia Alianda, bidada, hebu niambie kitu, mimi na huyu bwana kama tungekuwa hatujaachana tunaonekana vipi? Bibi akamwambia kwamba ni kapo nzuri sana, mnapendeza. Daniel akashangaa lile jibu la Alianda bwana, lakini Lola akamwambia si umesikia, mimi na wewe tunaweza kuwa mke na mume kwa sababu tunaendana sana. Mwisho wa siku Daniel akamwambia bwana Beki Tatu bwana, unaweza kwenda, kwa sababu aliona kwamba zile situations zinazoendelea pale anaweza akazidi kuumia zaidi. Time ambayo anaondoka Lola akamuuliza Daniel, kwa nini unakuwa mwema sana kwa huyu Beki Tatu na unamchukulia kama sio mfanyakazi au anakupenda? Daniel akamwambia hapana, nilikuwa navuta picha tu. Je, ni lini tutaonana mimi na wewe tena? Kwa nini? Kwa sababu nataka kuondoka. Jamani Daniel, nafikiri unataka kwenda kumuona girlfriend wako. Ndio, ila usinifikirie vibaya. Basi sawa, hakuna noma, natumai tutaonana tena na tukionana tutaendeleza ile michezo yetu kama ambavyo tulikuwa tunafanya zamani. Basi bwana Lola akamkabidhi kikombe cha kahawa bwana, afu baadaye akampiga bonge la busu. Tunaona kule Beki Tatu bwana alivyoona ile busu akashangaa kinoma noma. Akamwaga bwana, najua nakuacha, siku yako itakuwa nzuri sana, kuwa makini sana mpenzi, kwa sababu bado nakupenda sana. Bwana Beki Tatu akakasirika kinoma noma na kwenda jikoni bwana, baada ya kuiona ile situation nzima. Basi Daniel akamfuata bwana Beki Tatu akamkumbatia bwana. Beki Tatu akajitoa akamwambia naomba usiniguse, kamguse yule unayempenda. Daniel akamgeuza tena bwana akamwambia hebu usiniambie kwamba unamuonea wivu Lola. Akamwambia ndio, hebu nenda kamkumbatie tena. Daniel akamvuta bwana akamwambia sikiliza, nataka nikupe na wewe. Mwisho wa siku akamkumbatia na kumbusu shingoni. Kumkumbatia sioni kama ni tatizo kwangu. Je, hiyo michezo ambayo amesema mtakuja kuifanya tena ni michezo gani hiyo? Kiukweli sijui hiyo michezo ambayo inaendelea. Mwisho wa siku bwana Daniel akamshika shingo pale na kuanza kumpiga denda. Bi mkubwa bwana akawa ameliona ile picha bwana, akamfuata kwa hasira na kuuliza hii ina maana gani? Mbona sielewi kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Daniel akamwambia mama, usiwe na jaziba, hebu tulia kwanza nikueleze. Bi mkubwa kwa hasira bwana, sikiliza wewe Beki Tatu, nikufungulia mlango kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa tu. Haya ndio malipo ambayo unanilipa mimi kwa kutembea na mtoto wangu. Mama, nampenda huyo. Hebu rudie tena, unaongea ujinga gani wewe? Nataka niwe na mahusiano naye ya kweli mama. Mama pale pale presha ikapanda bwana. Huyu anahitaji pesa tu hapana, sio kitu kingine. Bosi unakosea kusema hivyo. Haya, niambia kwamba unampenda mwanangu. Ndio mama, nampenda sana. Sasa sikiliza, kusanya vitu vyako na uondoke kwenye nyumba yangu sasa hivi.
Mama anahitaji kazi huyu, nimesema aondoke sasa hivi. Alienda bwana akaondoka akamwacha Daniel pamoja na mama yake. Daniel akamsogea mama yake akamwambia, mama, kwa unamkataa beki tatu kwa sababu labda umemwajiri tu. Sikiliza, nakupenda mwanangu, sitaki kukupoteza kwa watu wajinga wajinga kama hao. Lakini mama ni mwanamke mzuri tu, mwanamke mzuri. Kama ni mzuri unaweza kuondoka naye. Sawa mama, nitamfuata. Hebu subiri kwanza Daniel. Na ukiondoka naye sikiliza, utapoteza kila kitu. Utanisamee mama, naweza kumfuata tu. Hapana hapana mwanangu Daniel, hebu sikiliza. Mama kuamini kabisa kama Daniel anajikataa bwana. Daniel akaja bwana mpaka mlangoni akiwa na presha kinoma noma, anamsubiria bibi beki tatu aweze kutoka aongozane naye. Bwana alienda bwana akatoka bwana. Daniel alipomuona akaanza kumuita Alianda, Alianda bwana, naomba unisikilize. Unaona beki tatu akawa amekaza kabisa bwana, anatembea anamwambia naomba usinifuate. Sikiliza, mimi sitojali kitu chochote ambacho mama amesema, mimi nataka kuondoka mimi pamoja na wewe. Bibi akamwambia mamako yuko sahihi bwana, mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja, naomba umuelewe tu mamako kile ambacho amekisema. Sikiliza, mimi nakupenda. Hapana, hatuwezi kuwa na future na wewe kwa sababu kila mtu atajua kwamba mimi nimekupenda wewe kwa sababu ya pesa tu. Kwa upande wako kama inakuia vigumu, niliamini kwamba unanipenda, kumbe unipendi. Nakupenda kweli, lakini naomba uniache niwe huru na kuomba usinitafute tena, huku akiwa anajichenga bwana. Daniel hakuamini kabisa kama anaachana na beki tatu bwana. Tunamuona huku beki tatu mtaani bwana ambaye anaitwa Alianda bwana, akaamua kujiajiri kwa kuanza kuuza vitumbua. Vitumbua hivi vitumbua ni vitamu sana. Pale pale tunaona kuna mchiza kama amefika na bibie bwana. Habari yako? Hivi vitumbua ni vitamu sana, karibuni. Unauza bei gani? Nauza $1 tu. Temo ambaye anatoa hela mchizi, bibi akapata kizunguzungu akataka kudondoka bwana, wakamdaka pale. Wakamuuliza una tatizo gani bwana? Pale pale Alianda akatapika. Wakawa wanamuuliza una shida gani wewe bibie? Hata mimi sijui, nahisi labda nitakuwa naumwa kwa sababu sijisikii vizuri kabisa. Bibi akamwambia hapana dada, utakuwa na mimba. Kwa nini unasema hivyo? Yes, je, huwa unajisikia kichefuchefu? Na kama unajisikia usingizi pamoja na uchovu utakuwa na mimba. Akamwambia unajisikia hivyo? Akasema ndio. Akamwambia basi inabidi ukapime mimba. Lakini hongera sana kwa hiyo hatua. Kesho yake bwana tunamwona alienda kaenda mpaka kwa kina Daniel bwana, akagonga geti. Tena amegonga geti, Roland akaja kufungua lile geti. Umefuata nini hapa? Nimekuja hapa kwa ajili ya kuonana na Daniel. Daniel ndo mimi hapa. Hapana, nina kitu cha muhimu sana nataka kumwambia. Basi unaweza kuniambia kwa sababu una chochote ambacho unaweza kufanya ili uwe karibu na Daniel. Naomba nikuulize kitu. Je, kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yenu? Ndio, kuna kitu special ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Daniel. Pale pale mama Daniel bwana akawa anafika akamuuliza ni kitu gani ambacho kimefanya uje hapa tena? Mama, nina kitu cha muhimu sana ambacho nataka kumwambia mwanao Daniel. Sikiliza, unatia aibu sana hapo, ila unaweza kuniambia hicho kitu. Mwanangu atakapokuja nitamfikishia ujumbe wako. Tunamwona alienda akajiangalia tumbo bwana, akamwambia bi mkubwa, nina ujauzito wa Daniel. Muongo wewe. Sikiliza mama, ni kweli nilikuwa nafanya kazi ndani, lakini hii mimba ni ya mwanao kweli. Muongo wewe, kama unataka kumkamata mwanangu kwa hiyo mimba, hakuna kitu kama hicho kinaweza kutokea. Sikiliza, unakosea mama, huyu ni mtoto ambaye yuko tumboni, babake anatakiwa ajue. Mimi sihitaji pesa kwako, unahitaji pesa, ndio maana ukaja na huo mpango wako mapema hapa. Sikiliza nikwambie kitu, mapenzi uchagui, ila penzi linakuchagua mwenyewe. Sikiliza, sitaki umpotezee future mwanangu, ana future na Lolita na wataenda kusoma nje pamoja na wataishi pamoja huko. Naomba uondoke na usituletee uchuru hapa. Mwisho wa siku bwana akawa amefunga ule mlango. Mama na Lolita wakajikataa bwana. Tunamuona alienda akabaki pale nje bwana, akawa anajiuliza, je, ujumbe wangu utafika kwa Daniel au itaishia juu kwa juu? Daniel alikuwa ndani bwana, akamuita mama, kisha akamuuliza mama, akamuuliza unafanya nini hapa? Mama kwa wasiwasi akamwambia nilikuwa namuonyesha Lolita maeneo ya bustani hapa nyumbani. Naona Lola umekuja tena. Yes, kwa sababu mwanzo hatukupata muda mzuri wa kuzungumza. Mama akamwambia haya, endeleeni kuongea, ngoja niingie jikoni kidogo niwatengenezee at least chai mpige pige kidogo. Mama wakati anajichenga bwana, Lolita akamsogelea Daniel bwana na kumshika, mwisho siku akamsogeza mpaka ukutani bwana. Mara mwisho hatukuongea vya kutosha, lakini kila kitu nilikuweka wazi. Ina maana hujamisi kisi langu wala ule utamu ambao ulikuwa unausifia zamani. Ni kweli tulishirikiana vitu vingi, lakini kwa sasa ninampenda mtu mwingine kabisa. Ulizama kwingine kwa sababu muda mrefu hujaonja utamu wangu. Kama utauonja sidhani kama unaweza. Tunaona Daniel bwana akamrudisha nyuma. Nampenda sana Alianda. Je, ni kweli unampenda kwa dhati? Unampenda mtu ambaye alikuwa beki tatu wenu? Ndiyo, ninampenda sana Alianda. Akamtazama akamwambia sawa, nimekuelewa kitu ambacho unakisema. Kweli umenielewa vizuri? Ndiyo, huwa naelewa hisia za kweli hasa kwa mtu umpendaye. Na nahisi hii sio nafasi yangu kwako. Asante sana Lolita kwa kunielewa. Nafurahia hiyo situation kwako. Akamwambia nataka nikwambie kitu. Akamuuliza kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia? Alianda alikuja kukuona. Je, yuko wapi? Ameondoka. Na kitu gani ambacho amekwambia? Jiandae kwa sasa kuitwa baba. Ana mimba yako. Mchizi akashangaa. Je, mama analijua hilo? Ndio analijua. Tunaona Daniel bwana akamwacha pale na kujikataa pale. Daniel akamfuata mamake kwa hasira bwana. Mama alivyomuona akamwambia Daniel, tuliza kwanza hasira zako. Alienda amekwambia na ujauzito wangu, kwa nini umemfukuza? Sababu ni rahisi tu. Je, una uhakika kama ile mimba ni ya kwako? Usiseme hivyo mama, sidhani kama unamjua Alianda. Sikiliza, ninachojaribu ni kukutoa kwenye maumivu ambayo yatakuja kukuumiza maisha yako yote. Mama, mimi nampenda na yeye ananipenda. Usijaribu kuingilia maisha yangu. Tafadhali naomba utuache. Na itakuwaje kama mwisho wa siku ukagundua kwamba ulidanganywa? Mimi sijali, ila sitoruhusu mtoto wangu akalelewe na baba mwingine huko akiwa anajikataa mchizi bwana. Lola time ile ile bwana akaingia. Bi mkubwa akamtazama, mwisho wa siku akamuuliza, je, wewe ndio ulimwambia ukweli Daniel? Sasa kwa nini umeamua kumwambia ukweli? Tunafanya kila kitu turudiane na mwanangu. Ni kweli, lakini nimwambia ukweli. Hiyo ni miemko tu, lakini hapana mama, anampenda sana yule beki tatu.
Kwa sababu namjua mwanao vizuri sana akiwa anapenda. Na wewe unajuaje kama wanapendana? Kwa sababu penzi la kweli halijifichi, na hilo nimeweza kuliona kwa mwanao Daniel. Lolita bwana akajikataa akamwacha bi mkubwa peke yake huku akiwa hajui kitu gani cha kufanya. Alienda bwana akawa amekaa mwenyewe huku analia bwana. Tunamwona mchizi Daniel akawa amemfuata mpaka alipo. Alienda akashtuka kumuona Daniel bwana, akamuuliza, je, umejuaje hapa nilipo? Daniel akamwambia, najua unapokuwa na maumivu mara nyingi sana unapenda kuja hapa bwana. Alienda bwana akamlalia Daniel kidogo, alikuwa amemmisi mno. Daniel naye bwana akamkumbatia. Mwisho wa siku alienda akanyanyuka akamwambia, kiukweli kabisa siko sawa kabisa Daniel. Kwa kuwa uko na mimi kila kitu kitakuwa sawa. Alafu akamshika tumbo akamwambia, hata mtoto wetu pia naye pia hatakuwa yuko sawa. Nani kakwambia? Na kama hutojali kuniambia. Akamwambia, Lola ndo ameniambia ukweli. Je, ni Lola wa ndoto yako? Hapana, future yangu ni wewe hapo, na sihitaji mtoto wangu akue bila baba. Lakini si unajua matatizo ambayo tunayapitia. Mimi sijali, mimi ninachojali ni kukupenda wewe tu. Alienda akafurahi bwana pale pale na kumshika mkono. Pale pale tunaona kuna muuni mmoja hivi akawa ametokea maeneo yale. Nimetoka jela sasa hivi na nina njaa, nahitaji pesa toka kwenu. Kiukweli hatuna pesa hapa tulipo, mnanitia hasira. Alienda bwana akatoa pesa fulani alikuwa nayo na kumpatia Mwamba. Mwamba akamwambia, haitoshi hii pesa, mbona mnanipatia pesa kidogo sana? Akamwambia tunayo pesa hiyo tu. Pale pale akatokea mama Dani akamwambia, je, unataka kufanya kitu gani kwa mwanangu? Naomba uondoke hapa haraka sana, nimeshawapigia simu polisi wanakuja. Mwamba akachomoa kisu afu mwisho siku akampusha Alianda bwana. Afu baada ya kumsukuma tunamchiza akajikataa mbio kali sana. Daniel akamwambia Alianda, inabidi twende hospitali haraka haraka. Alienda akamwambia hapana, nimeanguka tu kidogo lakini sijaumia. Mama Daniel akamwambia hapana hapana, anatakiwa ukimbizwe hospitali, mtoto asije akapata shida kwa sababu tayari ameanguka chini. Alienda na Daniel bwana akashangaa, mbona mama amegeuka ghafla na kuwa mwema kiasi hiki? Kweli mama kabisa, sihitaji kumpoteza huyu kiumbe, naomba tumwaishe hospitali haraka sana akachekiwe kama yuko sawa. Bwana ikabidi wamkokote mdogo mdogo na kumpeleka hospitali. Wakiwa hospitali bwana, mama Daniel akampelekea chai bwana, akamwambia naomba unywe, na ukinywa hii chai naamini kabisa utajisikia kuwa uko vizuri. Alienda akamwambia asante sana mama. Mama akamwambia mwanangu usijali, kama kuna chochote unahitaji usisita kuniambia, mimi mama yako nipo. Alienda akamuuliza, je, nataka kujua kwa nini umekuwa mwema kwangu kwa sasa? Alienda, nilifanya makosa sana, naomba unisamehe sana, na leo nimegundua live kabisa kwamba ulijitoa maisha yako mengi sana kwa ajili ya mwanangu. Sikuzani kama unaweza kufanya hivyo, lakini nimegundua unaweza kufanya hivyo, na hiyo ndo hali halisi na upendo wa ukweli jinsi ulivyo. Nisamehe kwa yote niliyoyafanya. Mama usijali, Daniel ndio baba huyo mtoto, nimempenda mwanao na nitaendelea kumpenda siku zote. Naomba unisamehe Alianda, na naamini ipo siku utaisahau kabisa tabia yangu mbaya. Usijali mama, nimekusamehe na naomba kuanzia sasa tuanze ukurasa mpya wa maisha. Basi ngoja nikuache upate time nzuri ambayo utakuwa umepumzika wewe pamoja na mwanao tumboni. Basi wakaagana pale, afu bi mkubwa akajikataa bwana, akamwacha Alianda akipiga chai ile ambayo alikuwa ameletewa. Pale pale akaingia Daniel bwana kumbusu kwenye paji la uso Alianda. Pale pale kwa mahaba mazito kabisa bwana, na ndo ikawa ni mwisho wa movie yetu. Unajua nini kilitokea huko? Ni mahaba moto moto na mapenzi yaliendelea kama kawa. Akapata mtoto wao mmoja ambaye alikuwa mtoto mzuri sana. Unajua nini bwana, hii ni Bongo 01. Cha kufanya endelea kusubscribe kukutana na movie kali zenye hisia kama hizi. Hapa ndo nyumbani kwako, hapa ndo maskani, hili ndo chama lako.